Viongozi wa kisiasa kanda ya Magharibi wamekosoa vikali nafasi walizopewa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula katika muungano wa kisiasa wa NASA. Wakiongozwa na gavana wa Bungoma Ken Lusaka na mwakilishi wa wanawake Dr. Reginalda Wanyonyi. Viongozi hao wamedokeza kwamba ngome ya Magharibi imedhalilishwa na muungano huo ambapo wanawatumia wanasiasa wa eneo hilo kujinufaisha wenyewe.
Hisia mseto zinazidi kutolewa kwa muungano wa NASA kutangaza nafasi za kisiasa kwa vinara wao. Siku moja tu baada ya baadhi ya viongozi wa Ukambani kupinga nafasi aliyopewa Kalonzo Musyoka kama mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye wadhifa wa urais, viongozi wa Magharibi vile vile wamepinga nafasi za Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kuongoza kama waziri mkuu mratibu wa shughuli za serikali na naibu mkuu mratibu wa uchumi mtawalia. Gavana Ken Lusaka na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Bungoma Reginalda Wanyonyi wamewataka Musalia na seneta Wetangula kuuhama muungano huo na kujiunga na serikali ya Jubilee.
Kwa mwenzangu senator, kitu ambayo itamfaa akuja atafute kiti yake ya useneta, tuendelee na kazi vile tulikuwa tunafanya. Mimi kama governor niteuliwe, yeye akuje Kabuchai, alafu watu wa Bungoma wampatie kiti ambayo iko ameshikilia bure. Hii ingine hii ni vitu ya hewa, hakuna tunangoja na hakuna kitu tutapata. Which room? They have finished, my friend. Ng'ombe imegawanywa, watu wamebeba kichwa, mkia, mguu imeenda. Sasa hii nyama hakuna. Sasa ni kutafuta ng'ombe ingine tu tuone vile tutachinja tukule. Hii ingine imeisha.
NASA was formed by none other than our own son, Musalia Mudavadi, Wycliffe Musalia Mudavadi. And NASA, as we know it, is a vehicle that was meant to steer the Luhya nation.
Viongozi hao wanasema kuwa ngome ya Magharibi imedhalilishwa kwa muda na ipo haja kwa Raila Odinga kuunga mmoja wao wa viongozi wa Magharibi.
As we are talking, there's one man who is actually has outsmarted them in the sense that he put on the CORD kofia. After, when he realized that NASA has come, he simply removed the CORD and put on NASA. Now, as we talk, our own two sons, our own brothers, two of them who actually formed NASA have been shortchanged, and now they have been thrown away. And this is now to show that the Luhya nation does not belong to NASA anymore.
Kwa hivyo afikiria hii ni kuchezea community na wale ambao walienda huko kunegotiate. In fact, lazima waombe msamaha kwa watu wa Western kwa kupoteza wakati na kwenda huko kutuletea nduyu badala ya kuleta ile mbongo tulikuwa tumeagizwa.
Hata hivyo, baraza la jamii ya wazee katika eneo la Magharibi wamepongeza uamuzi wa muungano huo wa NASA na kuwa wataendelea kuupigia debe kwenye uchaguzi mkuu ujao.